Alhamdulillah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa khaliquna wa raziquna wa man ilayhi masiruna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie yeye, kabla sijaingia katika maudhui yangu, ndugu zangu, wengi tumeshukiwa na habari ya jana, habari ya kuwa kafyu imekuwa extend. Sijui kuna wengine alhamdulillah hawataki kujua huendelea nini, raha. Waswahili hukwambia kula jahili salama, lakini kuna sisi tupendao kuchokora chokora, haya kuna lipi? Na kila jambo hututia dhiki. Nini twafaa tusome katika haya maelezo, hasa mimi na wewe ambao kwamba imetutia dhiki? Yule ambaye kwamba shauri anaweke maisha takiani mimi ya nusu nini mimi, alhamdulillah. Lakini kuna ule tutaishi vipi tena, miezi miwili imeongeza, hano binadamu hawa nene nene nene. Je, twapata funzo gani jamani? Hii ni kafyu ya kukataza wewe kutoka nyumbani baada ya saa 4, lakini wajua kwamba kuna kafyu ya kutotoka motoni? Twalijua hilo? Qala khsau fiha wala tukallimun, wale watu watakaoingia motoni watakaokulialia, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye khsau fiha, tesekeni hapo ndani, wala tukallimun, huna hata ruhusa ya kuzungumza na mimi, huna ruhusa hata ya kulalamika. Leo alhamdulillah, yatakavyokuwa tutapiga nduru, ingawa twajua huzungumza na watu ambao kwamba hawajali nena chembe cha Swahili kama unenaona nini na ukuta, lakini hukatazi kufanya nini? Kusema. Lakini kuna hali mja atafikiwa aambiwe qala innakum makithun, khalas, ni kuketi maisha. Leo yatiwa deti, kitiwa deti, kitiwa deti, mwisho wa kuisha wao wenyewe pia itawachosha. Wewe mwanadamu Mungu amemjalia wewe, hela mwalike mtu Ramadhani nzima atakwambia bwana leo ni tafadhali, leo alikuwa kwingine na hakualikuwa kwingine, ashachoka. Mwenyezi Mungu asemaje? Kutila al-insanu ma akfara, maana yake mwanadamu hakuna hali mridhishao. Hili joto sasa kila mmoja ikia mivua tena na salala jamaa, kumekuwa hakutembeleki, utafikiri huko maziwani. Mivua humtia dhiki, joto humtia dhiki, hayulikani haswa kimfurahishacho ni kipi. Sasa hata wao hao watangazao na waekao, mwisho wao wenyewe itawachosha. Watu waombe bwana, endeleani, basi basi, enough it's enough. Lakini kuna hoko hoko, je, twakufikiria hapa kafu itakaokuya itakaowekwa lockdown itakaokuwekwa lazima ina limiti yake.
Lakini kuna hiyo ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema qala innakum makithun, nyinyi wenye kuketi milele na milele na milele. Na uovu zaidi, ikhsau fiha wala tukallimun, hakuna ruhusa kuzungumza na mimi, hakuna, hata ukitaka huwezi. Mwanadamu mwenye busara ni yule ambaye kwamba kila tukio kwake ni funzo, na funzo zuri si funzo la hapa, ni funzo la hoko. Manake hapa ukikosea waweza kufanya nini? Kujirekebisha. Kosa lolote la duniani jamanini linarekebishika, lakini kosa la akhira khalas, kosa la akhira halirekebishiki. Ni kama saa ingine mtu aweza kukwambia kosa lolote kwenye bodi ile ya gari halina neno, lakini kosa likifungamana na engine hatari. Na yule mwenye akili hatokubali kwambia nenda takufikisha mbeo, kwani tatizo nini? Ni engine tu ina matatizo kidogo, sende kanilaza barabarani. Lakini kwambia ni mabamba tu ulialia hayo, twende, kwa sababu gari halipekwi na mabamba, yale mabamba hupekwa na ile mashini. Sasa kosa la duniani lolote likiwa ni kosa la fungamana na maisha ya kidunia ni kama ile bodi ya gari, lakini kosa likifungamana na akhera ni kama engine, usipolirekebisha litakukosti vibaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ajipangie hisabu kwamba hii kafyu, hii lockdown, huno ni mfano tumetewa. Hoko kuna kafyu mbaya zaidi, hoko kuna lockdown zaidi. Bali kuna watu alhamdulillah sasa yao furahi, walikuwa hawajui kuketi na familia yao na hawahisi hata ile ladha ya kukaa na familia. Walio kulikuwa kuna watu wakia nyumbani yasmini ishakauka, hata harufu haina tena, haisi kamwe harufu ya yasmini. Sasa ya kumeunukia nini? Matiange amefanya yeye mapema. Sasa amepata, sasa amekuwa hata ukamwambia bwana kutafunguliwa sasa, na ufunguliwe, mimi sitaki tena mambo ya nje, ameona mambo ya ndani ntamu. Sasa lakini kuna hoko atahuri ni huri huri, na afungiwao amefungiwa fungiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tusio kwenye kafi ya hoko. Hii hapa tosha. Jana tumezungumzia masala ya ibadatul huwiya, kwamba sisi wanadamu katika ibada zilizowekwa za Mwenyezi Mungu alizozifaradhia kwa jumla twafanana, hakuna tutafautianao katika saumu. Hakuna saumu ya tajiri na pasenti fulani wala saumu ya maskini na percentage fulani, la. Hakuna swala ya maskini na swala ya tajiri, la. Hakuna zaka ya maskini na zaka ya tajiri. Hakuna zaka bilionia na milionia, la. Zaka ni zaka. Hakuna hija ya milionia na bilionia, hija ni hija. Likitofautishao ni hudhuri yako wewe katika ile ibada. Lakini kila mmoja katika sisi tuna CV ya siku na mmoja na CV yake. Hata kama ile kazi ni ile ile, lakini lazima kuna kitu ambacho kwamba wewe na yeye mwatofautiana. Huyu ni fulani, huyu ni vice. Mwambiwa wote makamu wa rais, lakini huyu makamu wa kwanza, huyu makamu wa pili. Lazima kutofautishwe ile namba, wa kwanza, wa pili. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yatuambia, wa fil ardhi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum. Kila kitu katika ardhi ambacho kwamba kimewekwa ni mazingatiwa, twakipata katika maisha yetu, katika nafsi zetu. Ikiwa sisi binadamu, Mwenyezi Mungu atuelezea bala qadirina ala an nusawiya banana, kwamba hakuna uwezekano binadamu waweze kufanana kama binadamu kwa kila jambo. Kadhalika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kila mtu ana Ibadatul huwiya. Kila mmoja ana ibada ya kuhusu wewe tu, hainuhusu mimi, hata kama mimi na wewe tumezaliwa tumbo pata. Anta man, kila mmoja ajiulize yeye ni nani? Mimi mfanyi biashara, una ibada katika ufanyaji biashara yatakiwa. Mfanyi biashara kama nani? Mimi ni sales, mimi ni muuzaji. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu katika uuzaji wako? Mimi ni mnunuaji. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu katika ununuaji wako? Mimi ni yule ambaye kwamba kazi yangu ni kutangaza, ku advertise ile biashara. Maana siku hizi biashara zimekunduka. Zamani mtu hoyo hoyo aenda akanunua, hoyo hoyo ndo akazanya, hoyo hoyo ndo akasambaza, kila kitu akifanya yeye. Yeo kuna mwenye ku sijui nini, mwenye kuzistore, mwenye kuzi alhasili mipangilio imefunguka, imekuwa mengi. Sasa kila mmoja katika ile wadhifa aliyokuwa nayo ndiyo ibada yake, atakiwa muabudu Mwenyezi Mungu katika lile aliyomweka. Mwanadamu, utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna watu katika Qur'ani tumeelezewa ni tukaambiwa watu kama hawa ni hasuna ulaika rafiqa faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza dhalika alfadlu min Allah. Hawa watu hawa, huyu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, huyu hakuwa ni minan nabiyina ila kwa utume. Wasiddiqina, akatuelezea katika watu walioneemesha ni watu ambao kwamba wameishi maisha ya ukweli. Hakupata sifa ya kama hii ila kwa ule ukweli, maisha yake aliishi ya ukweli, kila alitendalo alitenda la ukweli, akawa mkweli. Cha ajabu, huyu mkweli amewekwa mbele hata shahidi. Mtu ameishi mkweli tu, hakwenda kwenye jihadi, hakwenda kwenye vita vyovyote, lakini maisha yake aliishi ni maisha ya ukweli. Matendo yake yalikuwa ni matendo ya ukweli, maneno yake yalikuwa ni maneno ya ukweli, Masikilizi yake akisikiliza kitu pia akisikiliza kwa ukweli. Amewekwa mbele ya yule shahidi ambaye shahidi daraja yake ndiye mtu peke yake ambaye akitolewa roho humuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi rudisha tena, ha? Wenda kumjua panga, taka tena raha. Ha? Hakuna mtu ambaye kwamba atatamani akifa arudishwe tena ulimwenguni ila shahidi. Shahidi humrai Mungu, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambia, mimi nimeshaandika kwamba afae. Jamani, hata mnasema Kiswahili hamuyui, afae harudi. Ndio mkataba Mungu aliouweka. Hakuna afae akafanya nini? Lakini lao ingekuwa yawezekana ningekurudisha. Kwa nini ungenirudisha? Kwa sababu mimi huyu shahidi aliombalo tamani nimpe. Na ndio ukaona ni madhambi mtu akifa shahidi umwite maiti. Madhambi. Madhambi. Hata wale Ahlul Badri ukimsikia mtu nena omba maiti, mwambie hey, kwanza wewe kuwaita wao maiti madhambi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi bal maiti ni mwingine. Hawa hafai kuitwa maiti. Na ndio ukaona kule ukienda Madina huambiwi enda kwenye, utaambiwa enda kwenye shuhada Badrin au shuhada Uhud. Huku kuna mtu tu akifa kwenye serikali hafai tena kuitwa, huitwa iye hayati. Hayati. Wajua maana hayati ni wale walokufa katika kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na leo pengine mtu ukimsikia amemwita shekhe fulani hayati fulani, kwamba kwani amekufa rais? Mwenyezi Mungu atuoneshe sasa. Lakini angalia huyu yula Wisam, daraja yote alopewa, hufai kumwita maiti. Ni mtu ambaye kwamba yeye kule alioko atamani arudi tena uwawe. Si atamani kurudi tena, sio kama ule mtu wa Yasin. Ule wa Yasin ingawa alitamani ya laita qaumi bima ghafara li rabbi waja'alani minal mursalin. Ule alikuwa roho yake safi, subhanallah. Jamani, kuna watu wana roho safi. Yani wajua ule kisa cha ule bwana kifo alivyouawa, ule bwana alifungwa huku na huku akavutwa akatekuliwa pande mbili, alifanyiwa salkh, fungwa huku na huyu funga huku, farasi vutani mpaka pasua pasua. Lakini kwa kuwa yeye roho yake haina chuki, alipokufa tu qila dkhulil jannata, kama mimi na wewe ngambia ya Rabbi, na wale walioniua maangamizi angalau au chache wapekee tungumunyu. Unajua tungumunyu? Kama huyu aye hapo akume utamuua. La, lakini angalia watu wakiwa na roho safi, qila dkhulil jannata qala ya laita, na mimi natamani na wao wayapate haya, bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Angalia waja wema. La, si huyu, huyu ni mwingine, lakini amwambia ya Rab, natamani na mimi nirudi tena, nenda nikapambane na wale walioniua waniue tena. Yo, ingawa urongo umemuua mtu arudi tena kwako, wewe kutaketika hapo? Wakwambie bwana, ni mimi ulioniua, mmekuja tena, nataka uniue tena. Uchache asife yeye kwa kukuona. Akhi, kumuona mtu ayua hakika amekufa si mtezo, yataka moyo. Maana wengine ukwambia nimemtamani baba, kumwambia nenda hapo nyuma huko atakwenda kunena tu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yula daraja zote hizi alizoziweka, lakini akashindwa na huyu. Akatuambia atajiru al-amin as-saduq, ni mtu fanya biashara tu, uzanya samaki, uzanya tamata, uzanya chipsi ziazi, uzanya mboga hapo, hutengeza funguo, lakini akawa na nini? Atajiru as-saduq al-amin, akawa na sifa mbili, ni sadiq ni amin. Ukimwamini kwa jambo lolote huaminika, ukimuuliza kwa jambo lolote hukwambia kweli. Na leo wenyewe tumekubali sisi, hukwambia bwana fundi, kila fundi ni mrongo, ila kinani kinyozi. Mpia kinyozi atampigie simu, ila kwambia ngojea kama kuna watu watatu hivi. Ni kila ukimpigia bado umeme katika kidogo, na kinyozi pia siku hizi ameharibika. Mesifiwa tembo kalitia. Jamanini, huu msemo haufai, hautakiwi tuukubali. Kwa nini wewe useme urongo? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita sokoni akakuta kum min albur. Zamani hata sisi amu tutakumbuka tulipokuwa vijana, kulikuwa pale pwani kukiwekwa mtama kwa makapu au kwenye kitanga kile mtama duru, mahindi duru, wewe utapita uangalie mtele namna hiyo hiyo. Sasa ule bwana ukawa ule mtama umenyeshewa, ikabidi ule ulionyeshewa auweke kwa ndani, yu aweke mkavu. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu akamtuma ende pale, akatia mkono kutoa yu ni kavu, ndani kuna nini? Maji maji. Mtume sallam akamuuliza, kwa nini hii ya ndani ni mai na hii ya nje? Akamwambia hii ilinyeshewa. Sasa mimi nitakao kununua nitajuaje kule ndani kuna mtama mai? Akamwambia man ghashana falaysa minna. La, wake open, mtu aje aone kwamba huyu imenyeshewa, wamuuzia kitu kilo si ila kunyeshewa, lakini kwamba tatizo huyu hajui, na kile unachokipima kikiwa kimenyeshewa, mtama ukiwa umenyeshewa, mteo ukiwa umenyeshewa, urongo uzito utakuwa tena sio ule uzito ukiwa haukunyeshewa. Sasa Mtume akamwambia la, uweke wazi.
Man ghashana falaysa minna, yoyote atakayekudhihiri au kujidhihirisha au kuelezea au kudisplay kitu kwa sura nyingine, lakini hakika ikawa picha sio, falaysa minna, huyo hatumuhesabu katika Waislamu. Hadithi hii wanazuoni wakaitukulia, hata wewe ikiwa si shekhe ukawa waidhihirisha kwa sura ya ushekhe itakuwa ni ghushi. Man ghashana falaysa minna, dhihiri kwa uhakika wako. Ndipo inna Allaha yabghadhu dhal wajhain. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia Mwenyezi Mungu humtukia mtu mwenye kudhihiri kwa picha mbili, akiwa na wewe, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Sijakwambia ndio huyo, lakini nakupa mfano ni kwamba akiwa na wewe mashallah, lakini akiondoka kwako wewe hatari. La, yatakiwa uishi kwa ukweli. Ishi kwa ukweli. Wewe ni nani? Anta man, wewe ni nani? CV yako ni ipi? Ishi na uhakika ile CV yako. Usikubali maandishi umeandika mimi ni mfanyibiashara na kumbe ni kinyume, huijui kamwe biashara yafanywa vipi. Siko katika kwamba usijaze fomu, niko katika muamala wako kwa kile uliowekwa wewe na Mola wako, amiliana nacho kwa uhakika, kwa sababu mwingine yoyote makaratasi ndio atakaye kumwathiri, lakini Mwenyezi Mungu yaalamu sirra wa akhfa, hata kabla ya siri tayari yeye yaijua. Na hapa ndipo tunapokosea sana, na mtu akawa saa ingine akwambia ustadhi, mimi wallahi wala sina tatizo lolote, mimi sili riba, sinywi pombe, sili marungi, sili, lakini naona matatizo haya na haya na haya. Lakini ukimchunguza utamkuta haishi na ukweli baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maanake sisi Waswahili, wateni niwaambie kitu kimoja, sisi tunaoishi mazingira ya Uswahilini, tatizo dogo ni hasadi, tatizo dogo ni sihiri. Yaani Mwenyezi Mungu hana ndiye ya kututesa sisi, malaika hatuna kosa. Sasa Mungu akitaka atumie ndia ya hasadi, atumie ndia ya sihiri. Yaani sisi hatuna madhambi, hatuna madhambi. Manake yule ambaye hana madhambi ndo ateswe kwa lipi? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wama asabatkum min musibatin fabima kasabat. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe aweka wazi, chochote kiwafikiacho mumekituma nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe mmekisababishia hicho kitu kiwafikie. Sasa ikiwa mimi sina cha kusababishia, kinifikie vipi? Sasa mimi sijasababisha, ndio maana yake. Shekhe, mimi sina, wallahi mimi alhamdulillah sili mali ya haramu, biashara yangu sawa sawa, sijui hivi sasa sijui. Lakini kuwa mkweli na Mola wako, yeye akuelewa wewe biashara, husemi urongo, hudanganyi, huhadai. Kuwa mkweli. Baada kuwa umekuwa mkweli, hapo ndipo sasa uangalie kwa nini. Lakini pengine ni madai tu ya kusema mimi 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 mimi, lakini ukichunguzwa, la, hujamnyanyasa mtu kwenye biashara yako, hujamdhulumu mtu, hujamcheleweshea mtu kumlipa. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema matlul ghaniyi dhulmun, kule kuchelewesha tu kulipa na wewe unao uwezo, waandikiwa ni dhulma. Dhulma. Mimi naweza kukulipa lakini baadaye, dhulma. Kwa nini usilipe? Ah, tamlipa baadaye. Mwenyewe amekukubalia umlipe baadaye? La. Mwenyewe amekukubalia ukipata ulipe. Sisi hatuhesabu hili. Ah, wenyewe matajiri wadaiwa, takuwa sisi. Habasi ngojea. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza mtu akawa na kosa kubwa zaidi yako wewe na lisimpate lolote. Kwa nini? Kwa sababu kuna waja Mwenyezi Mungu hawatakii kheri. Kuna Mwenyezi Mungu akikupa mtihani ni kama attention. Hey. Yua, ikiwa watembea na gari kwenye barabara, kuna mashimo madogo madogo na makubwa, ukilianda dogo shukuru kwamba sasa utakuwa na tahadhari sende nikagonga shimo kubwa.
Lakini mwingine lile dogo asilione, akia ingie lile kubwa tu. Akisha kwamba halo uko baba mmepiga shimo huku. Kwani wewe kuona ile madogo sikuyaona? So wewe utakuwa sema si haba mimi kuyaona ile madogo yamenitanabaisha na yale makubwa. Sasa pale unapopata kijimtihani kidogo shukuru. Mwenyezi Mungu ataka kukutanabaisha. Usipotanabahi sasa pale lile japo wimbi ndio kama wale wa tsunami. Wale wa tsunami lau wange kuona lile wimbi la kwanza kasema jamaa ngoja tuangalie ile mai yamerudi. Ndio enda wa ya kwa tu kwa nyinyi. Wale walioangamia na tsunami waliona ile mai yamerudi. Mai yao yonda wapi? Ya yao. Sasa wewe toa mbio zako yakimbie na yao ya yao. Kama hawakuketi walipoona tu pale mwanzo lile wimbi la kwanza akasema jamaa haya yeo si ya kawaida, tuzenge mahala tu twende. Sasa ingine Mwenyezi Mungu humletea mtu tanabuhi, lakini mwenyewe hataki kutanabahi, ndipo pale yamfikia hapo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sisi tujielewe, sisi ni nani, sisi tuko sehemu gani, sisi twatakiwa kufanya jambo gani. Wa ila tutaishi siku zote. Itaingia Ramadhani tutafunga, Ramadhani haitotuathiri kwa sababu hatukujiuliza sisi katika Ramadhani ni nani. Kweli sote twafunga, lakini kila mmoja ana jambo lake ambalo kwamba la muhusu yeye kuhusiana na hii Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia, alituambia hasadi iko, hasadi iko, lakini ikiwa wewe kuna kitu wafaa kukitamani ni vitu viwili peke yake. Usitamani kila kitu, si kila kitu wafaa kukitamani, lakini kama kuna vitu wafaa wewe kuvitamani ambao wanazuoni wakatutofautishia wakatuambia kuna hasad na ghibta. Zote zaitwa hasad, lakini kuna hasad ile ambayo kwamba imekatazwa nayo ni kutamani mwenzako lile zuri alonalo limuondokee. Hii ndio inaitwa hasadi. Kina fulani tu, kwani alipata yeye, alipewa? Alompa nani? Kwa nini asikupe wewe? Mimi natakiwa niwe na adabu. Magari mazuri yao tu, majumba mazuri yao tu, tenda zote henda kwao tu. Atakapozie kwako hakuna atakaye kuzigeuza. Maradhi makubwa pia henda kwao, atakaye kwenu mbona huneni? Maradhi makubwa pia henda kwao tu. Wewe Mungu hayakufungulia wewe huona magari huona, lakini ukiingia huko majumbani ukayaona yao utashukuru wewe hali ulionayo wewe. Kuna bwana mmoja alikuwa akifundisha darasa kama hivi, mwanachuoni mcha Mungu. Sasa kulikuwa kuna mwanafunzi wake siku zote ameona bwana fulani huja pale vaa kando za kung'arang'ara na kofia za kung'arang'ara, nena ule unukia rutuba, sio hiyo tena. Ukivaa nguo nzuri nzuri watu kwambia ule unukia rutuba. Ule mwanafunzi kwa kila siku mwambia Sheikh, tuombe nasi Mungu, Mungu atupe mazuri kama ya kina hawa. Kwa mtazamo muona ule bwana siku hiyo akamwambia, mwanangu, mimi nitamani niyapate hayo maovu ulionayo nikupe mazuri yangu. Yapi? Akampandishia nguo, ana vidonda humu ndani, tumbo lote mpaka mapajani, haangaliliki. Haangaliliki kwa maradhi. Kaambia wewe ukiniona waniona mimi na raha, mimi naishi maisha mazuri, haya maradhi zaidi ya miaka 8 mimi yananisumbua. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia ikiwa kuna jambo wafaa kulitamani wewe, mambo mawili tu. Ndio akatuambia la hasada illa fi ithnatain. Hufai kutamani. Yani hasadi hii ni ghibta. Yani na mimi niwe kama yeye, ila katika mambo mawili. Jingine lolote usimtamanie mtu, usione kuwa mtu amefaulu katika jingine ila haya mambo mawili. Jipi? Asema rajulun atahu Allahu ilman fahuwa yunfiqu minhu ana al-layli wa atrafa an-nahari. Mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku elimu kwa lugha nzuri, huisomesha bure na haitoi bure.
Umenifahamu hapa Kiswahili? Huisomesha bure na haitoi bure. Kiswahili tamu. Na ndio walivyokuwa wazee wetu, wakisomesha bure lakini hawatoi elimu bure. Yaani wao wakisomesha hawataki malipo na hawasomeshi bure. Kusomesha bure ni yani hasomeshi mtu asifahamu. Manake sasa hivi kuna sehemu walimu akiingia, yeye muhimu apitishe ile siku, umefahamu hukufahamu si juu yake. Yeye juu lake ni nini? Huyu ameingia klasi mpaka ametoka, amesomesha bure. Yaani amesomesha bure na hakusomesha bure, melipwa, lakini masomo aliyoyasomesha yamewanufaisha wanafunzi. Kwa hiyo ukiona mtu hamu yake yeye ni kusomesha, shauri yake afahamuo shauri, huyu hatoi, huyu hutoa elimu bure, yani haitoi elimu itakiwavyo. Na wewe ikiwa ni mkweli, somesha bure bila ya kutukua mshahara, na usitoe elimu bure, yani usitoe elimu isifahamike. Toa elimu ifanye nini? Ifahamike. Si saa nyingine utasikia mtu mkwambia, mmempa mtu kitu akwambia, mmepoteza nini yangu, kama siku hiyo asingempa, kumbe hata sini, kumbe hata sini. Ni kama wewe umpe mtu tende, mwambie bwana itakufaa kufungulia mwadhini, afungue pale pale ale. Huko utaona kama wewe kwa mtazamo wako utanena, sadaka yangu imepotea. Umefahamu anakupotea bure? Ndio hiyo elimu iliyotolewa bure. Yaani umetoa elimu lakini hakuna alofaidika nayo, ni ile elimu imetoka bure. Ndio wazee wetu walikuwa hawapendi kutoa elimu bure, na walikuwa wapenda kusomesha bure. Sasa ukimwona mtu namna hii, yatakiwa wewe umuhusudu. Na mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiqu minhu ala ana al-layli wa atrafa an-nahar. Mtu Mwenyezi Mungu amemsaliti. Katika riwaya nyingine fasallatahu Allahu, yani hamu yake yeye kusaidia. Jamani, kuna watu wapenda kusaidia. Kama hapa Mombasa kuna ule anguleye Mombasa Cement. Ha? Anguleye Hasubai. Tamani kuwa na Waislamu namna ile. Wallahi tutamani kuwa na Waislamu namna ile. Yaani ile ni aibu sisi Waislamu. Yule bwana usaidia. Yule bwana usaidia. Hata kama ana nia gani, na wewe fanya. Yaani yule bwana apenda kusaidia. Si mtezo bwana jamanini. Usaidie kila wiki mara ngapi wewe utaona tena foleni foleni. Subhanallah. Yaani ule usaidia hata kushinda serikali. Tungekuwa na viongozi kama ule sisi Kenya, nafikiri tungeshinda Brunei. Wallahi Mwenyezi Mungu atamuongoza. Ya akhi, Waislamu ni aibu. Sasa ukiona mtu namna ile kwamba apenda na wewe atakaotamani, Mungu hanipi na mimi, lakini si kwa kutamani, kwa kunena. Liyunfiq dhu sa'atin, na wewe penda kutoa kwa hicho ulionacho. Sio neno mimi ningekuwa na mimi ningekuwapa watu pick up pick up. Wewe kuwapa watu kumi kumi huwezi. Toa kwa kadiri Mwenyezi Mungu anena liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kila kila alokupa wewe Mwenyezi Mungu toa. Usingoje mpaka na mimi. Anda hapa ndo utakuwa. Swahili kwambia mwanzo wa hesabu moya, anda moya, kisha ndo utakwenda mbele huko. Lakini utakubaki zero tu, zero haina hesabu. Ndo ngapi zero? Ndo zero. Zero maana yake kwa hakuna kitu. Lakini anda moya, hata hiyo maana yake ile zero ishati itanguliwe na hesabu. Ile zero ishati itanguliwe na hesabu. Lakini ukinena 09 ndio imekuwa ni? Lakini nena 90 zimekuwa ngapi?
Ha? 09 zimekuanga? 09 imekuanga? 0 haifai kutangulia, lakini we isitanguliwe baba. Maneno wa mengine. Ile 0 hubaki ni 0. Ile 0 ina mambo moja katika mawili, kutanguliwa au kutangulia yeye. Ikitangulia yeye miskini haina maana. 01 02 tabaki vile vile ni 2. 01 itabaki nini? 1. Lakini sasa 10 maneno mengine tuko sasa. Anda wewe ile hisabu, anda hisabu ambayo yakubalika ni hisabu, na Mwenyezi Mungu atakubarikia katika hisabu kama hiyo. Yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa utajiri ni lazima ajue aende vipi na utajiri wake, na aelewe ilma al-yaqin, kuwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa haya mali ila yawe ni msaada ya wewe kuingia peponi kwa haya mali, na wewe hakukupa huu maskini ila kuwa ni msaada wewe kuingia peponi kwa kupitia hunu umaskini. Jamani, kuna watu wataingia motoni kwa umaskini na kuna watu wataingia motoni kwa utajiri. Kuna watu wataingia peponi kwa utajiri, kuna na watu wataingia peponi kwa umaskini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia maskini wataingia peponi kabla matajiri kwa miaka 500. Lakini ni maskini gani? Je, ni kila maskini? Wewe upitapo husudu watu, wewe kuwa peponi wewe? Umaskini wa kuingiza peponi kabla ya matajiri sio ule umaskini wewe umeoneao umeonea kiito, umeoneao umeonea wivu, umeoneao umeonea chuki. Umaskini wenu na peponi wapi na wapi? Lakini ni ule umaskini alionena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Yani wewe ukaridhia kwa ile hali, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ukaridhia kwa ile hali aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wewe ni aghna nnas. Kwa hiyo tuelewe hali yoyote aliyokuomba wewe Mwenyezi Mungu, hali kama hiyo Mwenyezi Mungu ataijalia wewe ndio amekujalia iwe sababu ya wewe kuingia peponi. Ikiwa hukuingia peponi, ni wewe umefeli katika ile hali uliyokuweko. Ni kama pale unapo specialize kwa somo fulani. Umespecialize ni kwamba wewe lile somo liweze kukuvusha katika lile utakalo wewe. Mimi nataka niwe daktari surgery, iwe niweze kumsaidia au kuchuma. Maana madaktari wako aina mbili, kuna wasomao kusaidia, kuna na wasomao ni tumo. Na yeo tatizo limekuwa kubwa kwamba usomeaji udaktari umekuwa ni ghali. Kwa nini? Kwa sababu hakuna biashara nzuri hivi sasa kama biashara mbili, silaha na afia. Hakuna hivi sasa biashara mbili ndio muhimu sana ulimwenguni, silaha na nini? Afia. Afia ndio kitu ghali sana. Ukiona wewe nchi afia imekuwa rahisi, yani kupata afya yako ni kitu rahisi, jua hiyo nchi imeendelea. Na ukiona nchi kupata afya yako kama nchi fulani, kama wewe huyaiua hiyo nchi, Mungu akupeke ukaishi. Kama nchi fulani haipatikani hiyo afia, maanake hakuna kitu kizito kama nchi hiyo, kwenye nchi kama hizo kama afia, basi huwa bado hiyo nchi hatari sana. Na hakuna kiongozi atakaye kuwasaidia watu kama kuwasaidia watu katika afia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotusifu, alipotutaka sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kitu kila siku, akamwambia salullaha alafia, muombeni Mwenyezi Mungu awaruzuku kitu gani? Afia. Afia kitu muhimu sana. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ile afia iwe ni sababu ya kuwaingiza peponi. Ikiwa hukuingia ni wewe hukujua namna ya kuitumia afia. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewanyima au Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wa kukosa afia ili waingie peponi kwa kukosa afia. Ikiwa wewe ulikosa afia na hukuingia peponi, ni wewe ulifeli katika namna gani kuamiliana na ukosaji wa afia iwe ni sababu ya kuingia peponi. Kwa Mungu hakuna baya. Kimalizia, lengo ni namna gani wewe utapata radhi za Mola wako. Saumu, swala, zaka, haji, sijui keti tikafu, kusoma Qur'ani. Lengo ni vipi wewe utaweza kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Angalia chochote kikiwa hakitoweza kukufikishia kwenye radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hufai kukishikamana nacho hicho kitu. Na chochote kikiwa ni sababu ya kukufikisha kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alaiha bin nawajid, shikilia na magego, usikiate, kwa sababu ndio lengo la wewe kupatikana hapa duniani, ili ufaulu kwa kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekieleza ndio kikubwa, na kwamba wewe waweza kukipata ni kitu gani? Waridhwanu minallahi akbar. Kwa hiyo saumu ikiwa haitotufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu, kufuturisha haitotufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu, kunasihiana haitotufikisha katika radhi ya Mwenyezi Mungu, kupendana haitotufikisha kwenye radhi za Mwenyezi Mungu, kusaidiana haitotufikisha katika radhi ya Mwenyezi Mungu, kusameheana hayana maana hayo. Zingatia, hayana maana. Tuishi ni vipi tutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa maana yatakiwa kila siku tujiulize suala kama hili: je, kumepambauka? Mimi nimelala usiku wote, Allahu radhun anni am sakhitun alayya, Mungu uko radhi na mimi au na hasira? Ukitwiwa najua, jiulize, mimi nimeishi mtana mzima, je, niliyoyafanya yote Mwenyezi Mungu uko radhi na mimi au amenikasirikia? Ukiishi namna hiyo, faqad faza fawzan adhima, utapata fawzan adhima. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna suala? Kuna suala? Mwenye suala tungependelea akurubie hapa. Naam. Naona hakuna mwenye suala leo. Ha? Hakuna mwenye suala? Wanayo lakini hucha. Usiogope. Haya. Naam. Haya, kuna masala ya online. Haya, bismillah, uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu la kwanza, tunaambiwa katika wanaume uchi wao wanaanzia kwenye kitovu hadi kwenye magoti.
Naam.
Sasa swali ni je, sisi ambao kwamba tunaingia katika msikiti tukiwa tumevaa suruali fupi ama kwa lugha ya kisasa bukta, mtu atawadhe akiwa hivyo mpaka amalize, alafu ndo avae kanzu aende katika kuswali. Je, hiyo ni vipi? Swala la pili,
Twende moja moja, mtanitanganya. Huyu suala lake ameuliza uchi wa mwanamume tunaambiwa, Kiswahili tunaambiwa ni baina ya kitovu na nini na magoti, sawa? Na uchi wa kike mwili mzima. Kwa ufupi tukwambie, uchi wa mwanamke mbele ya mwanamume ni mwili mzima, na mbele ya mwanamke mwenzake na yeye pia ni mabaina sura wa rukba.
Lakini haya ikiwa ukombea wanawake ambao kwamba ni wanawake, lakini kuna wanawake si wanawake, hubidi aisitiri baba. Kama hukunifahamu ni hatia mwenyewe. Napenda kabla sijaingia ndani katika hili, yeye manake auliza, je, utamkuta mtu amevaa bukta? Yaani bukta ni suruali ambayo haifiki kwenye magoti. Manake wengine lugha hii hayatofahamu. Lakini ameingia msikitini ana t-shirt yake na bukta, kisha ana kandu, mevua kandu, nataka kwenda kutawadha na bukta lile, atawadhe na bukta, kisha ndo avae kanzu aingie kufanya nini? Kuswali. Sasa yuwauliza nini hukumu yake? Jamanini, mwanzo nataka tuelewe kitu kimoja. Usipotukua udhu ni swala, tukua hili neno kwangu mimi, chukua leo. Kama umewahi kulisikia sawa, kama hujawahi ndo lichukue. Usipochukua udhu ni swala, utababaishwa ndani ya swala. Maandalizi yako yote ya swala yaanza namna utakavyotawadha. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambiaje? At-tahuru miftahu sala. Kule kutawadha ndio ufunguo wa nini? Swala. Sasa ule ufunguo ukiwa ufungua si ndivyo sivyo, ile kufuli utaiharibu. Kwa kadri ya wewe unavyokuwa na concentration wakati wa udhu, kwamba wewe watawadha kwa ajili ya nini? Kuswali, ndio utakavyohudhuria ndani ya swala. Ukizungumza kwenye udhu utazungumza ndani ya swala. Sijakwambia kwamba kwenye udhu utazungumza kwa maneno, lakini kwenye swala utazungumza kwa moyo. Na afadhali ungezungumza huwa moyo, moyo hunena, moyo hunena. Maana kuna watu wakiingia ndani ya swala ndio hupanga kila kitu, dili zote, dili zote. Hata kuna bwana mmoja alimkumbusha swala, alimkumbusha imamu akamwambia subhanallah. Imamu akamwambia mimi siyasahau. Akamwambia lazima umesahau. Siyasahau. Akamwambia haiwezekani umesahau. Haya, mimi ushahidi wangu siyasahau, na wewe ushahidi wako? Akamwambia mimi kawaida kiswali raka ya kwanza kutoka Amu mpaka Wito, raka ya pili wametoka Wito mpaka Minjila, raka tatu Minjila mpaka Malindi, raka nne Malindi Mombasa. Hatuwasikilia Mombasa, wewe mpiga salamu. Usikie ushahidi uno? Ni kwamba yeye siku zote akiswali mpangilio wake ni hono, kama rakaa tatu basi aiwa mwisho wa safari Malindi. Subhanallah, wako wengi. Angalia bwana mmoja aje kwa Imamu Abi Hanifa, ya Imam, mimi nina pesa nyingi, sijui nimeziweka wapi, sijui zimenipotea wapi, naomba takadua. Unajua watu wakiwa na shida ndio ya kwa shekhe, wakiwa na neema hakuna ya kwa shekhe. Sasa Abi Hanifa akamwambia, wewe nenda katawadhe, swali raka mbili, kisha ndoo kuna dua atakufundisha. Lakini hiyo dua mwanzo mpaka ufanye nini? Uswali. Ule bwana akaenda katawadha tena, wayua tena ile Allahu akbar, mmeziweka mahala fulani, kanena pale zitatukuliwa ile ile Allahu akbar, ndo salamu alaikum wa rahmatullah, akalanduki. Akaya kwa Abi Hanifa, bwana mmezipata. Si akupa dua, kana kifunga swala. Alimwambia ndio, shetani hatakuata ndani ya swala. Hata nakumbuka mmoja ameniambia mimi, ustadhi, mimi kila nikiswali hunilia fikra hizi na fikra hizi na fikra hizi, hata naogopa. Kamwambia na siku ukiswali huna fikra kabisa, ndo tukufanyie dawa. Yaani shetani akuata uswali lillahi taala ya asikuhuri. Basi wewe hodari. Yaani wewe ukiswali si kwamba utaswali hakuna fikra yoyote imekuya, jitilie shaka. Kuna nini hiyo shetani akanipa nafasi? Manake ni mfano hiyo, wewe kutangazwe hakuna tena ushuru, tutakubali au? Kenya hii Ndio wale viongozi. Yaani kuna jambo saa ingine wewe mwenyewe waweza kushangaa, hayo kai haya. Uone breaking news kwamba kuanzia sasa ushuru hakuna tena, mafuta hayana tena ushuru. Ha? Utakuwa la soma, huamini wewe. Sasa siku umeswali shetani akakuata, yani wewe ukawa kwa Mungu haswa yao. Siku hiyo wewe tilie shaka, kwa sababu haswa swala shetani ndio kitu pekee yake asimamapo na wewe kufa kupona. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia kwamba kuna shetani aina lake aitwa, nimemsahau sasa yao aina lake, nimemsahau maana yake si rafiki yangu. Atwambia huo kazi yake yeye ni kuya mara ya kufanya tumbo usikie lataka kutoka riahi, mara usikie sijui nini, mara basi mmoja wenu akihisi apige audhu billahi na atufie upande wa kushoto tutu. Usimwone mtu fanya tutu na tupa mate msikitini. Kuna shetani tumeamrishwa tufanye namna hiyo. Sasa ndugu yangu, tuja katika swala lako, kwa nini utawadhe na bukta? Masala yafaa hata tuputupu yafaa, na hii ifahamike, maana kuna watu wengine ukwambia utawadha vipi tuputupu? Kutawadha kutawadha, waweza kuwa wewe waoga ukwambia tia nia ya udhu, hakuna neno, lakini wataka kwenda kutawadha, hisi udhu ni ibada. Maadamu udhu ni ibada, wewe watawadha kwa ajili ya nani? Allah. Vaa vizuri angalau. Sasa yakwambia kavae ziemba, lakini usivae hilo bukta, vaa angalau kitambi au leso ukiwa nyumbani, au sio? Ukiwa nyumbani, manake ile leso ni unisex. Tofauti yake mahala pa kufungwa, ukifunga mahala fulani shauri yako. Lakini leso mwanamume huvaa na mwanamke, lakini mwanamume ana mahala pake na mwanamke ana mahala pake. Usiende ukaigiza tu ukaenda ukaifunga mahala pengine, baba, watu watakufasiri vibaya, utakuwa ni wewe umeandika tafsiri hiyo, si watu. Ala kulli hal, jistiri vizuri. Na yua kwamba umeona sisi tumeambiwa ni sunna wakati wa kutawadha uwekelee kibla, unene a'udhu bihamazati llahi, a'udhu billahi min hamazati shayatin wa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin a'udhu bika rabbi ay yahdhurun. Ni uzuri usome kul a'udhu birabbin nasi kabla ya kutawadha. Ikiwa una maradhi wasiwasi, umeambiwa ni uzuri utukue maji ujinyunyizie mwanzo, ili yale maji wakati ukitawadha yakidondoka chini utasema hayakuniregelea mimi kitambo mwenyewe nishajitia maji. Hii ndio dawa ya kuondoa wasiwasi. Kuna wale wakiingia choni wakitoka kiona maji sio kwa maji, wewe ukiingia mwanzo jinyunyizie maji pa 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 pa, utakuwa huna wasiwasi, sababu haya ya uhakika. Nini? Kwa sababu yatakiwa concentration yako yote iwe katika kule wewe watawadha. Lakini masala ya kufaa tawadha hata na chupi ikiwa peke yako haina neno. Tawadha tupu tupu haina neno. Lakini ukiwa mbele za watu kwanza wewe kuketi keti na mapaja mapaja wazi pia ni masala tumetofautiana. Wengine wanazuoni wasema alfakhidhu aura, kiweo ni tupu, umefahamu? Na wengine wakiona kiweo kama waliona kitoweo, shauri yako. Naam, limefahamika nafikiri swala lako. Haya, twende swala la pili.
Swala la pili ni kuhusiana mambo na majini kama ulivyosema jana.
Naam.
Namna nilivyoelewa ni kwamba ulisema kujitibu
Ehe, hapo hapo.
kujitibu
Ehe.
hakuna ubaya, lakini kinga ndio kuna ubaya. Ukatoa mfano kwamba kujikinga, Mwenyezi Mungu ashatuteremshia sura ambazo kwamba ni za kujikinga, Suratul Falaq, Suratul Nas. Sasa naomba labda ueleze zaidi ni namna gani ya kujitibu kwa kutumia haya majini na ni namna gani ambapo kwamba inakatazwa kwa kuweka kinga kutumia haya majini.
Jawabu lake fupi. Jawabu lake fupi. Wewe unao panadoli nyumbani?
Naam,
Unao panadoli nyumbani? Kwa nini hukuiweka?
Si mgonjwa wa Panadol,
Sikuweka tu, ukiwa mgonjwa utafanya nini?
takunywa.
Sasa ile ndio waambiwa ni kuweka nini? Kinga. Lakini kujitibu vipi? Ukiwa mgonjwa utakwenda kufanya nini? Na wewe ukishikwa na jini, zengea jini akutoe. Sio uliweke jini ili nikishikwa na jini nilitumia. Wewe utakapopatikana na jini, zengea jini akutoe. Hii ndio kujitibu. Kinga ni iye kwamba wewe ulieshe jini, nitakapopatikana na jini nitatumia jini kwa kumtumilia. Hii ndio unasema nini? Kinga. Haifai. Haifai kuliweka jini standby. Yaani wewe ulieshe jini standby ili emergency, ili ikitokea, umefahamu? Si kuna watu wana daktari wao kwa ajili atakapo. Mimi na mume wa mtu ilikuwa hashikwi na ugonjwa, akaenda akakatiwa insurance kila siku mgonjwa, na ilikuwa hashikwi na ugonjwa. Ile kujiwekea medical cover, amekuwa kila siku mgonjwa, mpaka mwambia bwana shika mwenyewe, sitaki tena. Sasa kuna vitu havifai kuviweka ihtiyatan, yani emergency, kuviweka ni standby. Lakini kuna vitu vafaa kutumia vile vile ambavyo havifai, vafaa kutumia sasa kwamba ni dharura. Inda dharurati tubahul mahdhurati, kile ambacho alikuwa hakifai kuwa nacho sasa wafaa kukitumia. Kwa mfano wenye elimu ya mifupa wasema hakuna mfupa mzuri unaofanana na mfupa wa mwanadamu kama mfupa wa mbwa. Sina haja useme Lakini wewe elewa haya ninayokuelezea ni kitu ambacho kwamba mimi nimekisoma na hata kwetu katika fikihi yameelezwa masala kama hayo, kwamba mwanadamu afaa kutumia mfupa wa mbwa juu ya kuwa mfupa wa mbwa ni najisi, kwa sababu hakuna mfupa unaokubaliana na mfupa wa mwanadamu kama mfupa wa mbwa. Atatumia kwa dharura, lakini huwezi kuweka mfupa wa mbwa standby kwamba nitakapovundika, nitakapo. Umeona ipua ikivunjika, ukisikia mara nyingi mtu amekwenda kuungwa pua, kuna viungo vya mbwa vimetumika. Nikupe hilo ulijue. Usiwaambie watu angalia pua yangu sasa imekuwa nzuri. Tumefahamu? Kwa hiyo kuna kitu emergency hazifai kuwekwa emergency kama hizo. Weka malaika emergency nayo, yani kuweka majini emergency. Umefahamu? Na kinga jamanini, kinga ziko. Soma Ayatul Kursi ukitoka nyumbani, soma Ayatul Kursi ukiingia nyumbani, soma dua. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Hizi ni dua ukisema malaika ukwambia ukita wa kufita, umeepuliwa na umekuwa umeprotectiwa. Haya, umeepuliwa yani umeepushwa na mabaya na umekingwa na mabaya, yani wewe uko kwenye kinga wewe. Na Waswahili hukwambia kinga mbora kuliko kutumia dawa. Naam.
Ongeza ile swali ile la huyu bwana alivyosema mkwanza kwa baina surat wa rukbat.
Naam.
Sasa kuna wengine utawadha wakaja wakaswali, lakini pengine katika kuja kwake pengine akaa karibu karibu na maeneo ya msikiti, hakuvaa ile shati ambayo pengine mikono imestirika. Mtu anakuja pengine amevaa vest, akichukulia kwamba baina surat wa rukbat ashakava kitovu na magoti, kwa hivyo ile vest akivaa ashakava magoti na kitovu, kwa hivyo sawa.
Naam, swala lake limerudi pale pale, masala hukumu ya kuswali bila ya nguo ya juu. Tukinena kwamba tupu ya mwanamume mabaina sura wa rukba. Sasa mimi nitaswali, pengine mtu ataifunga kitambi hapa au suruali mwenyewe panda suruali paka hapa, yula tumbo si wako yenyewe, suruali huyu paka huku liko hapa khalas huku wazi. Nini hukumu yake? Kwa hiyo kuna masala ya sharia kama sharia.
Kuna na masala adab kama adab. Jamanini, tuweni wa kweli haswa katika masala ya Mungu. Kuna kitu ruhusa umepewa. Na kwa nini itokee ruhusa? Sababu kuna watu miskini walikuwa hawawezi kumiliki nguo mbili. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min harajin. Kuna watu walikuwa hawawezi kumiliki nguo mbili. Wewe utaamini kiongozi atawala, gavana wa jimbo la Iraqi, kila siku katika wiki hatoki kwenda kuhukumu. Saidna Umar aletewa malalamishi, aambiwa kwamba mtu wako, gavana wako kwanza ana tabia haji kwenye ofisi mpaka idha dhaha nahar. Pili, kwa wiki kuna siku haji. Tatu, asema ana tabia mara ukikaa ukamwona amepotelewa na fahamu. Almuhimu haya, mimi nitakalo kukuelezea ni hili. Ule bwana alipouliziwa akasema ni kweli. Haya, sababu yake akasema kwa sababu mimi huchelewa, kwa sababu mimi hii nguo nilonayo huswalia kisha kakimbia nyumbani kaenda kampekea naye mke wangu akafunga ya juu au akafunga chini. Maana mimi na mke wangu tumekuwa twasaidiana, mimi na hii ya chini, yeye anayo ya juu. Nikitoka mimi enda nikakaa ndani nikamwatia yeye mke wangu akaswalia, ndio hiyo akaenda akafanyia kazi, mimi kamsaidia mke wangu kutengeza unga kaeti ndani, sina income. Haya, tumeiua hilo. Na la kwa wiki usitoke, asema ndo siku ya kufua sasa, ubaki tupu sasa kutokeki, sina nyingine. Hii sasa imefuliwa, siku moja mimi sitoki, manake hili likifuliwa likaanikwe sitoki sasa. Kama ataswali na leso ya mkewe kama nini, lakini alhasili siku hiyo hawezi kutoka. Huyo ni gavana wa Waislamu. Sayyidina Umar akasema alhamdulillah, Mungu hakunijalia dhana yangu ikapita patupu, nikaonekana mmetaua mtu tapeli, mmetaua mtu dhalimu, mmetaua mtu nyanyasaji, pokonyaji. Si haba, ile dhana yangu ilikuwa nzuri ni ile ile. Sasa masala baina yako wewe na kusihi kile kitu sawa, lakini masala yatakayo makubwa. Lao wewe ukaitwa na gavana, utakwenda namna hiyo? Mtu tu akuone nde umetoka bila fulana, boss, nilikuwa nimetumwa kwako, gavana iwakuita, twenzetu. Kwani uko tupu wewe? Uvae suruale hukuvaa fulana tu, utakwenda? Mbona mujibu? Kwa nini? Nena kwa upe si mbona mtamki si heshima? Jamani, ni si heshima kwa mja, ni heshima kwa Mungu. Au Mungu ni rahisi? Wewe kulikuwa kuna kijana, hichi kisa nimekitoa sana mimi, pengine wewe utakuwa mwingine mwanzo wewe kumkumbusha. Kuna kijana na babake walikifanya kazi gereji. Kazi ya nini? Ya gereji. Unajua kazi ya gereji ni kujipaka maoili na magrisi, hakuna upambe. Lakini ule baba kila kiadhiniwa dhuhuri mwenyewe huingia akaoga, akaenda zake, akabadilisha nguo, akaenda msikitini. Ule kijana huyo tena vijana, mambo kuoga bwana saa zote, kuoga saa zote, takwenda na nguo hizi hizi. Ule baba humwambia, mwanangu, si twenda kwa Mungu, si ubadilishe nguo. Ah baba, kwani Mungu ana haja ya nguo? Mungu ana haja ya nini? Moyo. Ha? Na hakika Mungu muhimu moyo uwe safi. Nguo nenda na nguo utakazo. Baba unaye, kwa sababu hiyo wazee wa zamani walikuwa wakitumia hikma na busara sana. Basi kila siku, lakini hachoki. Yeye umwambia na ule humjibu, yeye umwambia na ule mjibu. Siku hiyo akamwambia, wako msikitini sasa. Mwanangu, nimesahau, wajua we, jana tuletewa salamu, tumealikwa kwa gavana. Kwa hiyo sasa yao tusirudi kule gereji, twende zetu moja kwa moja, kuna lunch kwa gavana. Ah baba, nitakwenda vipi na nguo hizi? Akaambia, wali hautaki nguo, wataka tumbo. Tuko wali hauna haja ya nini? Wali wahitaji ya nini?
Lakini akamwambia baba, si heshima kwenda kwa gavana na nguo hizi. Akamwambia mwanangu, nguo hizo umemwilia nazo Mungu, washindwa kumwendea nazo mja wa Mungu. Kuanzia siku hiyo yule kijana akasema khalas, sasa nikaenda msikitini mwenyewe akaueshe na perfume, uoga vizuri, peja perfume, kaenda kwa Mungu safi. Na Mungu ametuambia khudhu zinatakum inda kulli. Ibn Abbas alikuwa akioga akiitia na manukato, akawa hunukia, utafikiri endao kwa mkewe. Kuna watu ukimwona unukia huyo endao kuna mahala kuna kula, sio si ya msikitini hayo, au labda kuna harusi, enda msikitini lakini kuna harusi, lakini tu yao endao atalizengelelo choka choka yao halina hata pasi pasi, twenda ndo kuswali tu mara moja na wewe. Na wengine hukatazwa mke wake, upendeze namna hiyo, au usiende msikitini namna hiyo, hurudi hapa kisha. Hakuna mahala pazuri pa kupendeza kama kupendeza mbele ya Mola wako. Pendeza mbele ya Mola wako. Masala ya kufaa yafaa, lakini masala ya heshima ni muhimu zaidi. Tuangalie sisi tuendao kusimama mbele ya nani, twatakiwa tusimame kwa hali gani? Naam, mpe huyo ametang, kisha tutakuja kwako wakati tunao.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Weka karibu.
Swali yangu ni ya kuhusu ndoa.
Ha?
Swali yangu ni kuhusu ndoa.
Ehe. Kutoa ndoa.
Ndoa.
Hapo ndipo watu furahia sana masala haya. Haya, bismillah.
Kuna hao wazazi wenye wanasemanga tuseme mimi kama mama, mimi kama kijana yake wananiambia siko radhi na wewe ukiwa msichana fulani ama mtu fulani, siko radhi na wewe katika dunia wal akhirah.
Akhira. Naam.
Na mimi ni mfano sasa nikamuoa, itakuwa hiyo laana nimepata ama
Naam. Sawa. Swala ni hilo hilo tu.
na swali mbili lakini kidogo.
Ya pili.
Naam.
Swala ya pili. Hii maiki wao tu hawajui namna kuitumilia upande ule, ina sauti sana.
Swala pili nahitaji maelezo, labda naweza elezea kwanza alafu swala la pili, niko na mke.
Uko na mke?
Yeah. Nilimsilimisha kwa ufupi.
Ukamuoa au ulimuoa kisha ukamsalimisha?
Yeye nikamuoa.
Shati tuiwe.
Tulimsilimisha afu naam.
Ukamuoa.
Tukaishi naye, bahati nzuri tukapata mtoto.
Mtoto. Twende.
Mwisho wa siku akawa anasema mimi sipendi hiyo dini yako, nataka nitoke katika hiyo.
Hapendi?
Hapendi hiyo dini.
Hapendi Uislamu.
Hapendi Uislamu. Amenipenda mimi kwa ufupi. Naam.
Na wewe ukamwambiaje?
Ndio hiyo, endelea.
Ndo twende wakati. Yeye amekwambia mimi nakupenda wewe, hapendi dini.
Maelezo nakuja kwa swali. Hiyo ni maelezo nataka alafu nije kwa swali. Swali ni hii sasa.
Yeye amekwambia hakupendi wewe, hapendi dini yako, akupenda wewe. Na wewe ukamwambiaje?
Sasa nakuja kwa swali.
Haya, swala bismillah.
Ndio hiyo hiyo sasa. Swali ya hiyo swali yenyewe ni hivi. Yeye anasema labda hapendi dini yangu, si ndio? Yeye venye kwa anataka labda yeye awe anaenda kanisani, mimi naenda msikitini.
Yaani kila mmoja la kumdini kumwalia dini.
Yafaa? Yafaa.
Saba. Soma uliza, wataka kujibu yafaa au haifai?
Yafaa.
Wewe subiri. Huyu ameuliza maswala mawili. Swala la kwanza, ana msichana ataka kumuoa, lakini mamake au babake amwambia ukimuoa mimi siradhi fi dunia wala akhira. Itakuja suala hapa, swala tu yafanye mawili, yeye ataka kuoa na sistake ataka kuolewa, manake sharti tumjibu na mwanamke na yeye, sawa.
Mwanamke naye ataka kuolewa, babake na fulani, babake amwambie mimi ukiolewa na huyo si radhi fi dunia wala akhira. Sawa? Shati twendani huku na huku. Je, na yeye akaoa atakosa hizo radhi? Tutauliza suala, haradhi kwa lipi? Sababu ya yeye kusema mimi si radhi. Mwanzo tuijue ile sababu, tusihukumu tu. Pengine ile sababu ya mimi si radhi ni kweli hafai kuoleka au hafai kukuoa. Yeye amwambia mzazi amwambia binti yake si radhi uolewe na fulani. Sasa kwa nini utaolewa yeye na yeye naye ameolewa? Tuko huyo mume aliyekuwa kukuposa na yeye na mume pia amemposa. Ana haki mzazi, hana haki? Tuko. Lakini si radhi sitaki tu, si jamaa yetu, si kabila letu, si ukoo wetu, si dasturi zetu, si nini zetu. Basi hilo tu. Dini si dini yako, dini. Au shishi anayo dini, anayo. Jingine basi tu mimi sitaki. Kwa nini utaki? Basi tu uolewao wewe yeye, lakini akiolewa yeye ndio tumeolewa sisi. Na wewe mwenyewe binti haoni asikii ila yeye. Kwa hiyo hiyo radhi yako mzee, samahani, bakia nayo wewe. Tuko hapa. Ila na watoto nao tuweni makini. Haya baba, wewe hutaki kuolewa, mimi niolewe na huyu, wataka niolewe na upi? Kwa hiyo tusiwe na haraka. Saa ingine utakuta mimi namtaka, sioni sisikii ni yeye tu, siku ya pili amekubwagana chini. Wazazi huna na mume huna, yako hayo hakuna. Ng'ang'ania, mimi sio kama siolewi na yeye, afadhali kufa. Afadhali wa kuoa kwa kufa. Ndio kule kikoani lala siku moja tu waulize wale kufa. Kufa ni afadhali? Unena tu. Mimi sitoweza maisha bila yeye. Ngoja akikuoa akifa utakwenda kuzikwa na yeye? Maana kuna watu utasikia, mimi maisha gani sasa taishi bila yeye? Yeye ndo alikuwa kila kitu. Hamwandame. Bale kaburini wewe itose. Ambe mtanifunika pamoja uangalie. Unena tu. Si wala hakuna tena maisha bila yeye, ushapanga mwingine. Wazazi tuweni makini. Mimi nasema ikiwa wewe hutaki mtoto wako aolewe au aowe asokuwa cousin, sawa ni first, second, third, fourth, basi hakikisha mtoto wako haoni ila cousin. Wewe mtoto wako asubuhi hutoka na tukutuku akapanda fahali huku fahali huku, yeye katikati. Kisha wewe ampangia mwingine, huyu humpiga kwa mistari na huyu akampiga kwa mistari, hushindana. Kisha wewe wampangia mwingine, yeye huku anao ambao kwamba yuwafanya nini? Huwa balance, ni mtukue upi ni mchague upi. Wewe humpangia mwingine, yeye mwenyewe huku hubalance. Huyu lakini kwa maneno yake ana maneno tamu, lakini huyu naye kwa zitendo ana zitendo tamu, maana kila kiketu mtumia credit. Huyu aliopangiwa na baba hatumii hata salamu aleikum. Kweli huyu kijana atakuwa ni mwenye kuwa yeye atavutikiwa na wamzazi, atavutikiwa na hawa aliowa test. Ingawa Waarabu kwambia kullu khatib kadhib. Unajua samaki ukiwa kwa maini utambadilishia kila aina ya chambo, lakini akipanda pale yua akilawa akapeka mdomo kwenye kamba utampiga kipa. Wewe mwate utakushikia mwingine. Wewe ukinibadilishia. Hakuna samaki apewa chambo baada ya kuvuliwa. Pale ni urongo, hawezi kudhihiri kwa ukweli. Lakini kihukumu ya shariiyin, hukumu ya kisharia, mzazi ana haki ya kukataa piro, yani moja kwa moja bila mubariri yoyote kwamba sitaki mtoto wangu aolewe. La, hana. Hana. Kwa sababu litakiwalo wazazi ni kuwaozesha. Usikatae bila ya mubarrir. Mlee ule mtoto.
Kwa kiasi mzazi ukimwambia mwanangu sikatai lakini sipendelei, akwambia madamu hupendelei na mimi sipendelei. Lakini unapomwona mtoto amekwambia mama hakuoi wewe, hunioa mimi, nene sina mwana, ni wewe hukuwa mama. Hangekujibu ule mtoto majibu kama hayo kama ulikuwa umemlea malezi ya kuweza kukwambia mama, my choice it's your choice. Sijui nimenena sawa, maana limenitoka tu. Tuko kwa hiyo saa ingine usimlaumu kijana lile jibu analokupa, jilaumu wewe. Ilikuwaje mpaka ule mtoto aweze kukujibu vile? Kwa nini wewe hukuweza kumjibu mzazi wako? Alijua mbinu ya kuishi na wewe, wewe umeshindwa mbinu ya kuishi na yeye. Tuko jamanini? Wale walonena wakanena, mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi na malezi yao, hawakukosea. Hatuwapi wale watoto 100% kuambia fanyeni namna hiyo madamu wazazi wamekosea, lakini la, twawaambia wazazi kuweni makini wakati wa kuwakatalia watoto. Ni afadhali umuozeshe amtakaye kuliko ende na ajiozeshe yeye atakaye. Wajua utakuwa umeshindwa mara ngapi? Mara ya kwanza ni kwamba yeye hataki mara ya kwanza ni kwamba yeye anamtaka yeye, wewe humtaki. Mara ya pili wewe hukumuozesha, amejiozesha yeye. Ni afadhali liwe moya tu, kumuozesha umemuozesha wewe, lakini ingawa kumchagua amejichagulia, mwambie mwanangu, nilitamani lakini pengine inshallah iwe hili chaguo lako litakuwa zuri, Mungu awape maisha mazuri, Mungu awape, lakini pakiwa pakubalika, haya mambo ya kabila, haya mambo nini, tukiweza kuyafungia mato saa ingine katika kuozeshana, tuyafungie mato katika kuyarahisisha kuhusiana. Maana leo watoto tumewawata ma university utangamana hisin bisi tutu kwa ufu, atiwekisha hapa umweshe, sisi hatuolewi na watu wengine. Mbona kama huole kwa kuolewa tu kwa boyfriend na girlfriend, huwa kwa watu wengine? Tuweni wa kweli jamanini. Kwa ndoa hakuna, kwa boyfriend na girlfriend watele. Wale wenye zikwazo utakuta mabanati yao wako ma university, ma college, sijui na nani, hufuatana na hao hao wasowataka kina alhumhum, lakini kwenye kuoa hawawataki. Mkenda baadaye kisha mkaozeshana kinguvu, huyu ameolewa na huyu lakini yeye ana girlfriend wake wa kutoka Kirinyaga, na huyu ameolewa na huyu na yeye ana boyfriend wake wa kutoka Mathare. Ngoma draw. Hatari. Haya ndio hali iliyo jamanini. Mimi naishi hii ni field. Tena mtu kijana wa Kiislamu asijale kwambia si ametaka yeye mwenyewe. Ha, wewe umeolewa imekuwa hii ametaka mwenyewe, simtaki mimi. Ameniozesha kinguvu lakini mimi nimpendaye ni fulani. Na huyu kwambia na mimi simtaki, nimpendaye ni fulani. Sasa tufanye jamani, tufanye ni vipi? Huyu ameoa bodi lakini moyo mwingine. Yaani wewe kama umeletewa gari Mercedes lakini bodi la Mercedes engine ha? Tukutuku. Ngayo Toyota zizawali engine ya tukutuku waswa. Haya jamani, haya yako. Na kuna wazazi wallahi watakwenda chomwa kwa kuwanyanyasa watoto wao katika tegemeo hili. Ayaye sitaki, ayaye sitaki, ayaye sitaki. Utaka nani wewe? Hatuwezi kumwambia mtaka yeye, lakini kwa nini hutaki? Wajua watani, niwaambie kitu kimoja mkielewe vizuri. Hakuna mwajua maana hakuna kwamba hakipatikani kitu ambacho waweza kutawakkal 100% kama ndoa. Ndio kitu pekee. Sema simjui mwanzo simjui mwisho. Hoyo mwingine ulimuiwa hii. Manake ndoa haifai kujaribiana.
Ndoa haifai. Kama ilikuwa ndoa mwanzo testi siku mbili tatu ingekuwa raha, lakini la, tia mkono. Wazee wetu wote, kuna wazee wetu, kuna baadhi ya wazee hapa mke amemuia siku ile kuingia ndani, kweli si kweli? Wengine wakaenda wakakuta tena mke umwambia, uzungumza na mke, hey, umwangalia nani wewe? Ah, kuangalia wewe, lakini mwanamke uangalia huku. Fanya hiye huozeshwa, yani mke kijana uambiwa tu wewe tunkuposea mke wa mtoto wa ami yako amo fulani na harusi kesho. Ha nini kwani unataka kwenda kutiwa hina? Nenda kwa kinyozi mara moja ukanyolewe basi. Khalas, na kweli harusi. Naam. Na kijana akisalimu amri na akatii na wakazaa na wakayuku. Leo tumekuwa tuna lugha unena ni arrange, sijui arrange marriage na nyingine yaitaje love marriage. Sasa tofauti ya arrange marriage na love marriage ni ipi? Love marriage yani wamependana mwanzo. Arrange marriage imetauliwa na wazazi. Ya khair. Subhanallah. Ndoa ni kitu peke yake chatakiwa tutawakkal ala Allah. Wallahi kuna watu wamependana wakapendana wakapendana, siku ya kuoana ndio zita zilizuka. Siku ya kuoana ndio zita, na wapendana miaka 5 na hawakujaliwa hata siku moja kukoseana au. Si maana hakukoseana, lakini hawakuliona ni kosa. Kwa hiyo haiwezi mtu kutokoseana, lakini yaweza mtu kutolitukua kwamba hili ni wakati mkiwa muwepo sana hufanyiana makosa sana, lakini shetani huwafanyia taghadhi, mkafunga mato mkaona kwamba binadamu, hakuna binadamu aso kosea. Lakini mkioana ndio na kusudi imenifanyia. Ha, alikwambia amefanya kusudi ni nani? Shetani. Sasa kwa hiyo shetani hataki kuona watu wamo ndani ya ndoa. Mko nyinyi si mmeposana? Ya miaka 6 7, endeleani tu. Bado. Kisha wakaya na lugha ya nini kununua ng'ombe ikiwa maziwa pata bure, sokuwa na adabu. Yeo kuna vijana wameposana miaka 5, yani mtu uposana enda university mpaka he. Kweli hawa wataketi wakifundishana a'udhubillahi minashaitani rajim, wakipigana simu wafundishana Qurani kweli? Kama hatuambiana maneno machafu. Waozesheni, mwambie yule binti, hey, sikiza, huyu hata mistari hata I love you hana ruhusa kutuma mpaka tume mahari. Naam, mke ana haki akiolewa na mume kukataa kukubali jambo lolote bila baada ya kufanya nini? Kupokea. Basi sallallahu I love you, usikwambie, usiniambie. Wataka kuniambia I love you, lipa. I love you bure. You have to pay, au sio? I love you, lipia I love you. Sasa mume anapokatazwa na mzazi usiowe, tutaangalia ile sababu. Mke anapokataliwa asiolewe, tutaangalia ile. Si kila siradhi ni siradhi, nyingine ni maradhi. Wewe mwanzo umwambia mtoto wako mimi si radhi fi dunia wal akhirah, wewe mwenyewe unayo hiyo radhi? Si mpaka uwe na radhi ya Mungu. Waarabu kwambia faqidu shay'i la yuti, asonacho hatoi. Mwanzo wewe mwenyewe kuwa nacho. Tuko shati wewe mwenyewe ile radhi unayo, wewe mwenyewe radhi ya Mungu huna. Utamwambia mtu si radhi mwanangu ukiomoa hoyo, si radhi ukiolewa na hoyo. La, wewe mue yule mtoto akuwe makuzi ya kujua kwamba kuna radhi za wazee, hatofanya, hatoposa, hatochumbia bila ya idhini yako. Kwa hiyo pande zote mbili, pande ya mume, pande ya mke. Mke ataka kuolewa, na hapa ndo huwadhulumu sana sisi.
Mume ataka kuoa humdhulumu sana. Tusahilisheni jamani, na haswa sasa limekuwa janga la korona hili, hakuruhusiwi watu zaidi ya 70, si haba, alhamdulillah, kupunguzia sisi gharama. Hakuna atakaye kulaumu mbele, nilikuwa nataka kufanya harusi mwanangu kubwa sana, nilikuwa nataka kufanyia harusi maholi yote yawe na harusi siku moja, lakini mambo ni haya, alhamdulillah. Lakini kuna watu bado huzizengea gharama tu. Jamanini, tumekuwa huzengea gharama, watu hupokea mahari holi, watu hupokea mahari, yani kupokea mahari ni holi. Au fikiria wewe kupamba tapamba, si wote kuna kupambana kwenye uwanja mpira jamanini. Na wengine hati ni watu hudai wao ni nyumba ya elimu au ni nyumba sijui wamehusiana na mtume sijui mambo gani haya jamanini? Twenda wapi sisi? Utakuta familia hiyo hiyo ipokea mahari holini, kuna wagonjwa maskini watamani kwenda kutibiwa hawaangaliwi. Kuna sijui watu hawana hata renti za nyumba hawasaidiwi. Kuna watu wana madeni hawafunguliwi, hawalipiwi madeni. Kuna vijana katika familia hiyo hawana kazi, hawapewi mtaji. Hao wanao wakimaliza baada ya siku mbili tatu, mashikio meupe kama ya popo, hata ringi za silva hawana. Fa aina tadhhabun? Haswa katika harusi tumetakwa haswa kila jambo tulifanye very easy, very simple. Hakuna, angalia Mtume sallam, watoto wake wawili waliolewa na multi billionaire Saidina Uthman, lakini mahari yake ilikuwa ndo madogo zaidi. Saidina Uthman alikuwa ni multi billionaire kwa lugha ya kisasa. Yaani Mtume angeweza hapo sasa vunja juu. Kwanza binti ya Mtume, kuna haja hapo kuuliza astahiki astahiki? Lakini la takuonesha kwamba mtoto wangu yupi mtoto quality zaidi ya quality ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tajiri Saidina Uthmani wakati wake ndio multi, yani kiwa wewe wajua tajiri, sio matajiri wa kwetu uicha KRA. Kuna matajiri ukopesha serikali baba wako Ahmad, hakuna? Kuna matajiri ukopesha serikali, sio hawa matajiri wetu hucha serikali, hao hukopesha serikali, huacha wao. Ha? Si wayui maina. Basi mfano wake ni Saidina Uthman. Yani Saidina Uthman serikali ya Mtume alikisponsor kwa kila kitu, mpaka Mtume akasema ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Saidina Uthman hakuna litakalo kumdhuru tena hivi alivyofanya mambo namna hii. Lakini mahari alikuwa madogo. Kwa hiyo kila tukiweza kusahilisha. Leo umepata bahati, sihaba amekuja kwa sitaki, angojea. Nilitoa hapa kiswa. Msichana alikaa kila ajaye baba hataki, kila ajaye baba hataki, mpaka ule msichana akapata hata taka. Akapata hata taka. Pelekwa hospitali kwa ajili ya nini? Miskini atamani kuolewa baba, lakini kikwazo. Moyo kawamuuma, akamwambia baba, baba mimi si wa kuishi tena, lakini nina dua nataka niombe, naomba useme amin. Baba akamwambia amina mwanangu, omba. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba kama babangu alivyonikosesha mimi mume, na wewe mkoseshe pepo. Ule kijana akafa. Usiteke, usiteke. Hichi ni kisa waqii. Ya Rabbi, kama babangu alivyonikosesha mimi mume duniani, na kuomba na wewe mkoseshe pepo akhira. Ule kijana akafa. Baba hulia, mwanangu sikutaka. Ukutaka ulitaka sana. Wekia, mwambie mwanao kwa lugha nzuri, mwanangu mimi si ampenda huyu, lakini wajua mtu, wajua mwanamume zakawa si kweli si mtu, lakini akioa akafanya nini? Na kuna mume ukamtoa kwenye mimbari, akioa likabadilika. Be lako wewe ni kufanya nini? Ma alaika illa balagh, ni kumpa instruction tu. Hivi hivi mimi si mbona hajanitua? Lakini ukiona utatawakal, bismillah, tutakuombea khairi na baraka. Lakini ule ulimuona wewe ni mzuri, ndo keshole mwanao kwambia mama mmeyuta si mume.
Si mume kupata, si mume kukosa. Kwa hiyo hizi radhi jamani, ni tuwe ni makini. Naam, tukua hii
Nilikuwa nauliza swali kuhusu,
Huna na swala lingine? Huyu ana na swala la pili. Alipendana na mwanamke akamsilimisha. Pole. Amemsilimisha mwanamke, sawa. Baadaye yule mwanamke akamuoa. Baada ya kumuoa yule mwanamke akabadilika, sitaki tena Uislamu na kutaka wewe tu. Hataki tena Uislamu, amtaka yeye tu. Je, sharia yamruhusu kuishi naye? La. Mwanamke akishakataa dini au mwanamume, automatical khalas, ile ndoa yavunjika kuvunjika. Kinyume kuna tofauti masala. Walikuwa wote wawili si Waislamu. Mmoja akisilimu, hatusemi ile ndoa imevunjika, twasema imekuwa pending. Nifahamuni vizuri. Wote walikuwa si, lakini ni mume na mwayo, maana mume na mke, yani walikuwa wameoana kwenye dini yao. Mmoja akisilimu, tutaambia ile ndoa yao imekuwa pending. Nini maana pending? Ni kwamba aketi eda kwa muda wa ile eda iliyowekwa katika Uislamu. Sawa we mume, sawa we ni mke. Akisilimu ndoa waendelea kama kawaida. Asiposilimu mpaka siku za eda zimalizike, hapo sasa tuambia huyu aweza kuoa, huyu aweza kuolewa. Tumefahamu hapo? Lakini akirtadi ni moja kwa moja ndoa imevunjika, kuvunjika pap. Yani kama hawalikuwa hawakuoana hawa, lau akasilimu pale pale, basi wewe mwanamke mvipi wewe kwenda ukaritadi wewe bwana? Sasa mimi naona mambo ya Uislamu kazi kuswali kila siku, kuswali saa zote, kuswali saa zote, kufunga saa zote, kufunga. Si saa zote kufunga, ni siku 30 tu. Basi wewe kunambia wewe mimi naona kufunga mwaka mzima. Basi narudi katika Uislamu. Si sasa hivi, kwa sasa hivi lazima mkafunge ndoa upya, mahari mapya, idhini mpya. Tuko? Lakini usimwamini tena huyo, hatari. Baba, angalia kitu mwanadamu ana nafasi ila kumkataa Mungu. Kumkataa Mungu baada ya kuwa umemkubali. Angalia kwa nini huyu aloingia katika Uislamu huwa ni mbaya kuliko yule ambaye hajaingia, kwa sababu yule hajamjua Mungu. Wewe umemjua Mungu kisha umkatae, ndio kawa hatari yake. Naam.
nilikuwa na swali nauliza, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataonekana katika umbile lake?
Huyu swala lake auliza, je, Mwenyezi Mungu ataonekana kwa umbile lake? Nishati mwanzo tukubali Mungu ana umbile maalumu. Si twajua Mungu ni Mungu, ana umbo la, hatujui ana umbo, si twajua Mungu ni yeye, ana kile ambacho chastahiki kama yeye kuwa nani? Allah. Tutamuona vipi? Tutamuona vile atakavyokutujalia sisi tumuone yeye kama yeye kuwa ni Allah. Wajua, nikwambia kitu kimoja, si umejiona wewe? Ni kuonavyo mimi na kuonavyo mke wako ni tofauti. Tuko mimi nikuonavyo naweza kunena ule hata mke hapati, lakini ule mke wako sura akuonavyo wewe ukuona kila mwanamke akutaka wewe. Ha? La, ni mifano. Nakupa tu mfano. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ameweza sisi kutufanya mimi ni kiumbe na huyu ni kiumbe, lakini huyu akuona kwa jicho lengine na huyu akuona kwa jicho lengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatujalia tumuone kwa vile atakavyo yeye, na kwa kila mtu kwa kadiri vile alivyofungamana na Mwenyezi Mungu ndivyo atakavyomuona atakavyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenifahamu? Kuna mtu aweza kuona kitu cha mbali kile akakiona vizuri kwa makini, kuna mwingine mpaka afinike, yeye mwingine na kile kitu kile kile, lakini kila mmoja yukiona Kwa vile kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia yeye akione, na sisi Mwenyezi Mungu tutamuona kwa vile atakavyo yeye, sisi tumuone yeye. Ni vipi? Wewe kuomba Mwenyezi, kuomba sana dua Mwenyezi Mungu ajalie uwe mwenye kuingia pale atakapo yeye. Utamuona vipi? Utayaiwa hoko. Tuko liko jingine? Naam.
Swala langu lingine ni kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naomba Waislamu wapendane, tusitukane, tuhurumiane, tusaidiane, yani kwa kila kitu, yani kwa hali na mali.
Naam.
Lakini kitu cha kushangaza, inapotoka Ramadhani utakuta watu mabandali ya unga, masima, ugali, kila kitu, yani mtu nasaidiwa.
Naam.
Ajabu sasa, kitu cha kushangaza, inapotoka Ramadhani ile neema huioni tena. Yani ni mwezi wa Ramadhani peke yake, ama na siku ya kawaida atakana endelee iwe kama hivyo.
Haya, jana swala lilikuwa kama hili na leo limerudia tena, lafanana na hili. Yaani Ramadhani kwa nini twasaidiana Ramadhani? Kheri zimekuwa nyingi, watu utaona wakitoa nyunga, wakitoa kadhaa na kadhaa na kadhaa, lakini ikitoka Ramadhani hatusaidiani. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani imetoka. Hela tuishi sote, tuishi ni Ramadhani, tutasaidiana mpaka baada ya Ramadhani. Ni sisi tuitiao Ramadhani na ni sisi tuitoao. Lakini Ramadhani, mambo ya Ramadhani yaweza yakaendelea. Mambo tusitete yaweza yakaendelea. Mambo tusaidiane yaweza. Si kuwa tumeambiwa baada ya Ramadhani tusisaidiane. Ni sisi twajiambia Ramadhani imekwisha. Alopata amepata, asopata chembe chole muhindi, patae janjae kosae jingahe. Tuko patae janjae kosae jingahe, manake alopata ndiye mjanja na alokosa mjinga. Kwa hiyo ni sisi twajiwekea fikra ile kwamba baada ya Ramadhani hakuna tena kufanya nini? Kusaidiana. Lakini hatujaambiwa baada ya Ramadhani hatujaambiwa baada ya Ramadhani tusisameheane, hatujaambiwa baada ya Ramadhani tusishikane, hatujaambiwa baada ya Ramadhani tusipendane, hatujaambiwa. Ni sisi tumejiwekea. Naam.
Swali langu ni kwanza, kuna hii kuoa kwa wakala. Mathalan, mtu anipigia simu yuko Arabuni, bana, mimi nataka uniolee, kamuolea kwa wakala. Ikafika wakati sasa yeye ataka kuja zake Kenya, akanambia sitaki mtu yote aje nipokee isipokuwa mke wangu. Ambia inshallah. Alipofika airport akanipigia simu, vipi? Akaniambia bwana, mke wangu hajaja. Naambia yuko njiani yuaja. Kakaa tuseme kwa masaa kidogo, akamwona mwanamke mzuri, na ujue baada ya kufanya hiyo harusi hakuna picha walio kama huyu ni mke wako, na mke akaonyesha kuwa huyu ni mume wako. Basi yule bwana kumwona yule mwanamke akaingiwa na hamu ya
Akamtongoza.
kumtongoza, akaenda naye
Yeye hungojea mke wake, akamwona mwanamke mwingine akamtongoza.
mwanamke. Sasa katika kwenda kulala naye, alipomaliza naye akapiga simu kusikwambia jamaa kama mimi, amwambie mke asije, mimi nitakuja na gari. Akifika nyumbani akamwona yule mwanamke. Alipomwona yule mwanamke akauliza, huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni mke wako.
Ambia ni mke wako.
Ushaona? Na yule mke akaambiwa huyu ni mume wako. Je, takuwa amefanya zinaa? Na kama amefanya zinaa, je, itapitika hadi kati yao? Na kama kupitika hadi, ni yeye amezini na mke wake, je, hadi itakuwa?
Hichi ni kiswa kimepangwa. Kwanza ulimwengu huu hakitotokea umuoe mwanamke humuyui. Wewe huyamposa utakapicha tena, utakapicha kila mahala. Hela piga na nyetu tuziangalie, hela piga na maondo tuangalie, hela piga na miguu tini tuangalie, kiuno he. Lakini tusawirishe hizo zama hizo, maanake haya masala haya si zama hizi. Kisha kina tabu kusawirika kwamba wewe umeoa mwanamke, ati ukifika airport umepambana na mwanamke mwingine, au ndegeni umepambana na mwanamke mwingine, na wewe ulikuwa uyao. Mimi nitakusawirishia taswira ilikuwa nzuri. Yaani wewe umeoa na wajileta surprise.
Sio mke wako haja kukutukua airport. Najua sawirisha kitu ambacho kwamba kitaweza kukubalika kidogo. Sawa? Huyu akawa mimi ashaoa, akamwambia rafiki yake namna hiyo, wacha mimi nitakuja surprise, wewe utanipeleka huko nyumbani. Mimi nitakuja mwezi fulani, lakini wewe usitaje. Haya, ule mwanamke ajua kwamba mumewe atakuja mwezi fulani, akaona ninao kama wiki 3 4, hata na mimi nenda zangu Dubai nikafanye shopping. Sawa? Amekwenda akafanya shopping. Kwa bahati siku ya kuya wakaya ndege moya. Vipi mambo? Oh, mzima. Siku nyingi siku niko na ni hayo, hakuna picha. Yaani hawaiwani. Ule akajigonga, hatuisi sasa ni huyu amejigonga kwa huyu. Almuhimu wakagongana. Bana haina ha? Ehe, na ndege ni transit. Haya, tusitukue direct, tupumzike siku moja pale Addis Ababa, sisi tuna haja ya visa. Ni kugongesha tu. Wakaenda wakafanya ya kufanya. Ili kisha wayauzao Mombasa hawaiwani, lakini wewe ankula nani na wewe ankula, manake ni hayo mpaka msiambiane maina. Lakini ukimwambia mimi ni Izudin na ule akwambia mimi fulani, Izudin wewe muona nani? Kwa nini wewe ankula nani? Lakini yani taswiri iliyokuwa mbali, hawakuulizana maina, wakaenda wakafanya ya kufanya. Mbapesi mno nao hao. Haya, wamefika Mombasa ule, haya basi sasa salama. Huyu bibi harusi hakuya kupokewa, bwana harusi hakuya kupokewa, kila mmoja rabi rabi. Ule amekuya amekwenda nyumbani, amepumzika saa 10, ametoka kwenda kuenda kwa bibi harusi kuangalia surprise, kwenda amekiona chuma kile alichokiona Addis Ababa, alokuwa nacho Addis Ababa, alolala nacho aswa Addis Ababa. Hukumu yake nini? Hukumu yake waendelee tu kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipostarehe na ule mkewe, hiyo kuna muamalati, hatuangalii nia yako, tuangalia bima fi nafsi al-amri. Tendo lolifanya haswa ni la halali si la halali, hatuangalii nia yako we. Manake mtu la wakati ya nia, mimi leo natia nia kuzini na mke wangu, haikubali nia hiyo. Na leo ukatia nia wewe wazini na mwanamke ukana, mimi leo natia nia nalala na mke wangu, hayawi nkuipumbaza. Umenifahamu? Nia haiathiri katika muamalati. Hii ni huyu ni nguruwe, wafaa kuuzanya hufai? Na namiuza ajwa. Ha? Haifai. Na hii ni ajwa. Utie nia mimi nauza kama nauza nguruwe, tia hata nia ni ajwa si ajwa hii? Yafaa kuuza haifai? Ile nia yako haiathiri. Tuko sasa, wewe huyu uliolala naye ni nani yako? Lakini wewe katika fikra zako na mawazo yako kwamba wewe wafanya nini, ile haiathiri, haikuathiri ile nia. Lakini mimi sijui, wewe hujui, lakini Mungu ajua. Tuko hapa vizuri. Kwa hiyo hatukuhesabu wewe. Sasa masala yatakuja tu, kila ukimwona huyu mwanamke yuko very cheap, na yeye atanena hili fahali liko very cheap. Ha? So wewe ufikirie yeye na yeye atakufikiria wewe, lakini msifikiriane. Mwenyezi Mungu alinena kitambo, alkhabithatu, hakuna matofauti. Ingekuwa wewe upendi wa ndiani na yeye ingekuwa hapendi wa ndiani, lakini ulipokuwa wewe apenda wa ndiani ulipata na yeye apenda yeye, eh? Si ulianda hae na yeye akakujibu hae hae. Ha? Tumefahamu ha? Kwa hiyo zina haiko hapo, hawana dhambi. Sasa masala kweli watakubaliana, hata huyu atajua kwamba mke wangu akinyoshewa mkono twende, na ule atanena hili mume langu likiona mwanamke twende. Kwa hii taswira, maana hii taswira ni nzito, haiwezekani kwa ulimwengu wa sasa, haiwezekani. Lakini haya masala mimi yazungumzia karibu kabla miaka 3 na kiwa hichi Hii taswira ilivyofanywa, na mimi nikawasawirishia taswira ambayo kwamba at least yaweza kukubali. Alhasil, masala ya mtu kulala na mkewe hata kama alikuwa hayui ni mkewe si madhambi. Masala ya mtu kulala na ambaye si mkewe hata akiifanya ni mkewe ni madhambi. Tuko ila kuna taswira nyingine, wewe umeoa mathalan, na hii pia taswira hii yawezekana ikiwa itakuwa namna hii. Nyinyi ndugu baba na mama pata mwafanana, mukaoa na ndugu baba pata wafanana. Tuko hapa, sikiza hii taswira hii. Nyinyi mume na mke mwafanana, mume na mume mwafanana, na wake na wao wafanana. Sawirisha mimi na wewe, yani mimi na wewe twafanana ni pata, tukaenda tukaoa wanawake na wao wafanana ni pata. Stahamili, lakini mfano stahamili, maana nitakupigia wewe. Sasa mimi huishi safari, nikaya kwako, mimi nikaya kwako, tuko nilipokuya, oh brother vipi, alhamdulillah. Na sister na mke wangu akamwona sister yake, vipi, hamna neno, mama zuri, alhamdulillah. Sasa sisi tukaingia chumba cha wageni, si mimi ni mgeni, mimi nikaingia chumba cha wageni kidogo tu, lakini mimi na wewe kisha tukatoka. Haye, si tutatoka kidogo, tutarudi baadaye. Haya, mke wako sasa akwambia mpe shemeji basi funguo, pengine huko waweza ukatokea mwana dharura takuya zake mapema, mwana atakuchelewa, hakuna haja kutawilishana. Haya, mimi katukua funguo na wewe una funguo zako, wewe ndo mwenye nyumba. Huku mimi nimetoka, najua mimi na mke wangu twalala chumba cha nani? Cha wageni. Sawa? Chumba cha wageni. Tumetoka safari huku, masista wawili akamwambia, sister, haiwezekani, we handa kuya, nenda ni kile chumba chetu kule utapata makawanda mazuri, manake tanda ni super deluxe, muta enjoy. Haya yajulikanao ni baina ya wanawake, sisi huku tuko nje hatuyui. Mimi najua mimi ni mgeni nitalala chumba, na wewe mwenye nyumba wajua ni mwenye nyumba utalala chumba cha. Kwa bahati mimi karudi mbe, mimi nimerudi, we bwana, bwana bro, mimi nasikia tabani hata mara moja mimi nende. Wallahi unajua leo si Saturday hapa mpaka tukutane, sijui hivi sijui hivi. Mimi nikarudi, mimi nkia nikaingia chumba cha wageni, nsiulize, nikapata raka mbili. Kumbe mimi ni mke wa ndugu yangu le. Sisi tumefanana sauti. Sasa usiniulize na mambo pia sijui hapo. Lakini nakupa ni taswira yawezekana. Huko pengine wenyewe watu ni kimya kimya, ukiingia mahala waingia kwa khushui. Huna yale mahanja moyo. Kuna wengine wakiingia mpaka mahanja mziju na nini. Wewe ukiingia moyo kwa moyo bab, ukafanya ya kufanya ukamaliza, ukitoka brother amekuya naye, bwana umewekewa chakula, aye kimono lolo toka si wangu ametoka chumba cha ule kwa wageni ni wa brother, kitoka vipi kumwambia mezea tu tumepata tabaruku hiyo. Lakini itambidi huyu shemeji yangu ambaye ni mke wa nani, wa ndugu yangu, akaeda, hafai kuingiliwa kwa kipindi hichi. Kwa sababu gani? Yawezekana kuwa ile siku imeleta natija nzuri. Mwenyewe maana natija nzuri. Kwa hiyo lazima akae. Sasa tutamfahamisha hii brother yangu, hatokubali naye, haifai. Yeye hatofaa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipofanya niliitakidi huyu ni nani yangu, na ilikuwa yawezekana yeye ni mke wangu, haiwezekani. Si masala kuitakidi tu kumfanya. Mimi na hiyo nimetoka hapa nikamwata nani alolala mke wangu, Na yeye ule mke aitakidi huyu alikuwa kulala na mimi ni nani yake? Mume wake. Basi mume na mke usishangae. Tumefahamu hii taswira ndo nini yawezekana, na hii ndio ikaitwa shubhatu mahal. Yani wewe wafanya na kitendo mahala kudhania na dhana ile ambayo kwamba inayo mikakati, ukiiangalia yakubali kwamba hapa mahala yaweza hiyo taswira uipayo wewe. Nishati ni hayo mwafanana na ndiye namna hiyo, na ulivyotoka umeata hali ni hiyo. Umenifahamu ha? Lakini ikiwa si namna hiyo, la, hati mimi uifikirie tu kama hapa ni wapi, haitowezekana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa Allah alazim alhalim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah alazim alhalim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kesho inshallah.